Kwa majina naitwa Benjamin Mashauri Magai, ni mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Tumekutana hapa kwa ajili ya mkutano wa mwaka wa taasisi ya usimamizi wa vihatarishi Tanzania. Taasisi hii ni taasisi ya binafsi ambayo si ya serikali, lakini inafanya kazi na taasisi za umma. Kama unavyoona, tunashirikiana kwa kiasi kikubwa sana na taasisi hii. Sisi kama ofisi ya mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali na Wizara ya Fedha kwa ujumla, tunashirikiana kuangalia masuala haya ya vihatarishi. Na masuala ya vihatarishi kimsingi ni jambo la msingi sana kuliangalia, kwa sababu ni mambo ambayo yanaweza yakatokea yakaleta madhara makubwa kwa nchi na kwa uchumi kwa ujumla. Kwanza labda niseme, tunaposema vihatarishi maana yake ni nini? Vihatarishi ni mambo ambayo ni mambo ya usoni ambayo hayajatokea, lakini kutokea kwake kunategemea, wanasema kwa Kiingereza wanasema probability, yani uwezekano wa kutokea unakuwepo. Sasa kabla ya jambo hilo kutokea ambalo linaweza likaleta madhara, ni muhimu kuchukua hatua za kujikinga. Na sisi kama nchi tunachukua tahadhari kubwa katika maeneo kadhaa. Tumeona tu mfano, kuna swala hili la El Nino. Serikali imejipanga vizuri, ni jambo ambalo lilikuwa halijatokea, lakini serikali imeweka mikakati ya kujipanga kuhakikisha kwamba hata likitokea haliwezi kuwa na madhara. Lakini pia kuna maeneo kadhaa ya sekta, kwenye kila sekta kuna haja ya kuwa na mfumo madhubuti wa kuhakikisha kwamba vihatarishi hivi vinadhibitiwa ili kwamba hata vikitokea vinakuwa havina madhara. Kwa mfano leo tumefungua swala hili la udhibiti wa vihatarishi katika maeneo ya mitandao, wanasema cyber crime attacks. Hili ni eneo ambalo watu wanaweza wakaingilia mifumo, na Tanzania au kwa maana ya serikali ya Tanzania sasa hivi masuala mengi yanafanyika katika mifumo, malipo. Utaona hata ukitaka kulipia huduma yoyote unapewa namba ya malipo, unalipa. Sasa kama tusipokuwa makini kuangalia mifumo ya udhibiti katika maeneo haya, tunaweza tukapata madhara makubwa kwa sababu mifumo inaweza ikaingiliwa. Lakini maeneo mengine pia, kwa mfano tumesema swala la utakatishaji wa fedha, hili nalo ni tatizo kubwa na ni muhimu sana nchi zikajipanga. Na kwenye ninavyosema utakatishaji wa fedha ni swala pana zaidi, ni pamoja na pesa kupotea, kutumika isivyokuwa halali, masuala ya rushwa, resources zetu au kwa maana ya mali asili zetu na rasilimali zetu za nchi lazima zilindwe. Kwa hiyo kama tusipokuwa na mifumo madhubuti ya kujilinda, tunaweza tukajikuta kwamba mali asili na mali zetu, rasilimali zetu zote zinapotea bila udhibiti.
Swala la kubaini vihatarishi ni la kwanza, lakini pia uwepo wa nyenzo bora ni swala ambalo ni muhimu zaidi. Vipi mmejipanga vipi na mmeweka mikakati gani kuwa na nyenzo ambazo zinaweza zikawasaidia katika utekelezaji wa shughuli zenu kiurahisi zaidi?
Mimi niseme kama kwa niaba ya serikali, kwa maana tumejipangaje sisi kama serikali. Wizara ya Fedha kupitia kwa mkaguzi mkuu wa ndani tumeweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba vihatarishi hivi vitakapo gundulika vinadhibitiwa. Tumeunda mifumo madhubuti ikiwa ni pamoja na kuweka misingi ya udhibiti pamoja na kutoa machapisho na miongozo kadhaa ya kudhibiti vihatarishi hivi. Kama nilivyosema, tumetoa miongozo mitatu. Moja ni wa kudhibiti vihatarishi, lakini kuna mwingine wa kudhibiti vihatarishi vya udanganyifu.
Lakini pia tumetoa mwongozo sasa wa kutekeleza miongozo hii yote. Kwa hiyo hizi zote ni nyenzo kama ulivyosema za kuhakikisha kwamba vihatarishi vinavyotokea vinadhibitiwa vizuri.
Rai yako kwa watendaji pamoja na wananchi kwa ujumla?
Rai yangu kwa watendaji wa umma na hata wa sekta binafsi ni kuhakikisha kwamba wanaweka mifumo madhubuti ya kudhibiti vihatarishi hivi, kwa sababu wasipovidhibiti vinaweza vikaleta madhara katika utekelezaji wa majukumu. Lakini pia wananchi nao wana jukumu lao kuhakikisha kwamba masuala yote ambayo yanaweza yakaleta madhara katika maisha yao, katika uchumi, kwa sababu vihatarishi viko hata katika maisha yetu ya kila siku, inaonyesha kwamba yanadhibitiwa vizuri na ipasavyo.
Kwa majina naitwa Christopher Njovu, ni mtendaji mkuu wa taasisi ya usimamizi wa vihatarishi Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida ya taasisi hizi zinazohusiana na wataalamu mbalimbali, huwa tunafanya mkutano kila mwaka kwa lengo la kuwakutanisha wadau toka sekta tofauti, kwa mfano watafiti, watu wenye ujuzi wa vitu mbalimbali, ili waweze kukutana na kujadiliana mambo machache au mapana yanayoathiri dunia na nchi yetu kwa ujumla. Mkutano huu wa sita wa mwaka unaelezea namna ya mabadiliko ya viwanda jinsi yanavyoweza kuthubutu kuhakikisha hatupati athari kubwa katika sekta tofauti. Umuhimu wa usimamizi wa vihatarishi Tanzania una dhana ipi? Kama tulivyokuwa tumeelekezwa kwamba tunapochukua hatua kabla ya athari tunakuwa kwenye mazingira mazuri zaidi. Kwa hiyo tunaposema kwamba usimamizi wa vihatarishi ni kwamba tunajaribu kuainisha vitu gani vitasababisha sisi tusifikie malengo. Kwa mfano, tuna mfano dhahiri hapa, tulifanya sensa mwaka 2022 kwa nchi nzima. Tulitumia teknolojia tofauti, kwa mfano viswaswadu. Secretariat kwa ujumla iliyokuwa inahusiana na uandalizi wa ile sensa walilazimika kuainisha vitu gani vinaweza vikakwamisha zoezi zima la sensa liweze kufikia malengo yake. Kwa mfano, tunapotumia teknolojia walitakiwa waangalie kuna sehemu nyingine ndani ya nchi hatuna uwezekano wa kuunganisha, yani network. Kwa hiyo umeme, au tunafanya ujenzi eneo hatarishi, kwa mfano pembezoni mwa kingo za bahari au maziwa. Kwa hiyo unapojaribu kuhitaji kufanya jukumu fulani au swala fulani, lazima uwe makini wa kufanya au kuweka vitu ambavyo au kutoa uainisho, kuainisha vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ule mradi wako usifanyike. Kwa mfano, tuna ujenzi wa daraja la Magufuli. Katika ujenzi wa daraja la Magufuli kwenye stadi ile, kwamba tunaamini kabisa wataalamu waliweza kufanya designing na kuangalia kwamba ili tuweze kukamilisha mradi huu vitu gani tunaweza vikatukwamisha na vikitokea tutafanya nini. Kwa mfano, mabadiliko ya tabia ya nchi, endapo mvua kubwa itatokea, mradi tunatakiwa tukabidhi muda fulani, tutafanya nini ili tuweze kumaintain ile resources zetu na tuweze kuendelea na mradi kwa ujumla. Kwa hiyo dhana ya risk management, usimamizi wa vihatarishi, ni kuainisha vitu ambavyo vinaweza vikakukwamisha wewe kufikia malengo yako katika mradi wako wowote unaoufanya.
Kama taasisi tunaona kwa nchi nyingi za Afrika Mashariki, hata hapa kwetu nchini Tanzania tunakabiliwa na uwepo wa mvua za El Nino. Pengine mmejipanga vipi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mnafikisha elimu kwa wananchi kwa ajili ya kuweza kujikinga na majanga mbalimbali haya ya mvua pindi atakapotokea? Tunaona kwa mfano Dar es Salaam tayari majanga yameshaanza.
Kimsingi, mabadiliko ya tabia ya nchi ni ajenda ambayo inajadiliwa kidunia na kwa nchi kwa ujumla. Tukiangalia katika mazingira yetu ya Tanzania, kama taasisi, jukumu letu ni kubwa kwamba kutoa elimu na mawazo mbalimbali kwa nchi na wananchi ili waweze kuchukua hatua Ili tusiweze kupata athari kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, tunalazimika kukaa na madiwani, kukaa na viongozi wa serikali za mtaa, kuwaeleza dhana zima ya mabadiliko ya tabia ya nchi na nini wafanye ili wananchi waweze kuishi kwa amani na kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali.
Majina yangu naitwa Ayubu Michael Manyilizo, ni afisa masoko katika taasisi ya Institute of Risk Management Tanzania, ambapo kwa makao makuu yake tupo Dar es Salaam. Taasisi hii kazi kubwa ambayo inafanya ni kwa ajili ya kutengeneza wataalamu, kuzalisha wataalamu wengi wa udhibiti wa vihatarishi na usimamizi wa vihatarishi. Kwa hiyo tunachokifanya sana sana tunatoa mafunzo, lakini pia tunatoa mawazo mbalimbali kwa kuishauri serikali na pia kushauri taasisi binafsi katika mkakati mzuri wa kuweza kukinzana na majanga ambayo yanaweza kutokea katika kuathiri positive ama negative shughuli za mwanadamu pamoja na dunia nzima kwa ujumla. Natoa wito kwa wananchi pamoja na vijana ambao katika sekta nzima ya ajira tuweze kutanua wigo wetu kwa kuweza kutafuta maarifa zaidi na kuongeza maarifa katika program nyingine tofauti tofauti. Kwa mfano katika sekta hii ya department ya risk management kwa nchi yetu ya Tanzania tulikuwa bado hatujaweza kufikia. Kwa kuanzia mwaka 2012 kwenda kwa huku kwenda kuja huku kwenye mwaka 2023, risk management kwa Tanzania imekuwa ni serious issue. Kwa hiyo kunakuwa na fursa mbalimbali ambazo zinakuwa zinatolewa, na sasa hivi hizi ofisi za serikali pamoja na private sectors wamekuwa ni watu ambao wanachukulia sana serious sector kama hizi. Kwa hiyo natoa wito kwa vijana kwamba kuja kuweza kujipatia elimu hii. Elimu hii sio tu kwa ajili ya kuweza kujipatia ajira, lakini pia inakufungua zaidi mawazo katika uendeshaji kuanzia level ya family, jamii pamoja na taifa, katika kuweza kukuza ama kuendesha malengo yako vile ambavyo inavyotakiwa. Na ili kwamba uweze kutupata sisi, tunapatikana kupitia website yetu ambayo ni www.irmt.or.tz au email yetu ni info@irmt.or.tz. Kwa namba ya simu ni 0733 29 84 10.
Kwa majina naitwa Omar Ali Yusuf, nikiwa kama mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati Zanzibar, ZURA. Kwa kweli mkusanyiko huu wa vihatarishi ni muhimu sana kwetu sisi kama Zanzibar. Kama mnavyofahamu sasa hivi Zanzibar kwa kupitia sekta ya uchumi wa bluu na awamu hii ya 8 ya Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, kuna miradi mingi sana ya kimaendeleo ambayo kwamba inaendelea Zanzibar. Kwa hiyo miradi hile ni lazima kuwe na mipango mkakati ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na any vihatarishi vyovyote ambavyo kwamba vinaweza kutokezea huko mbeleni. Ili kwa maana hiyo, kama ni sekta ya udhibiti, udhibiti wenyewe miongoni mwao ni udhibiti huu hapa wa kuzuia vihatarishi vya aina yoyote ambavyo kwamba vinaweza kutukabili mbeleni. Kwa hiyo sisi kama Zanzibar, hii ni fursa adhimu na kubwa sana kwetu kwa kushirikiana na wenzetu ambao kwamba tayari wana uzoefu na utaalamu katika masuala hii. Tumeona miradi mikubwa ambayo kwamba imeanzishwa hapa Tanzania, na hata kwa wenzetu ambao kwamba wamekuja kutoka nchi jirani wamekuja kuangalia miradi hii. Kwa hiyo hii ni mifano halisi ya jinsi gani ambapo kwamba kama taifa au kama serikali tunapaswa kujiandaa na kukabiliana na aina yoyote ya vihatarishi, kwanza visitokezee, lakini pia vitakapotokezea tuna uwezo wa kuvikabili na kuhakikisha kwamba nchi na miradi yote inakuwa salama kabisa.
Kwa jina naitwa Selwa Alisheha, ni afisa mipango lakini vile vile ni Risk Management Coordinator kutoka ZURA, Zanzibar Utilities Regulatory Authority. Nimefurahi sana kupata fursa hii adhimu kushiriki katika summit hii ambayo imeandaliwa na IRMT. Kwa upande wetu sisi ZURA, kutokana na mwongozo ambao umetoka kwamba kila taasisi inatakiwa iwe na risk management, iwe na risk management framework. Kwa hiyo sisi mwaka jana tulifanikiwa kuandaa risk management framework ya ZURA pamoja na risk register. Kwa hiyo mwaka huu wa budget 2023-2024 tumeanza implementation ya risk framework ya kwetu. Kwa hiyo katika maandalizi yetu kuanza na utekelezaji wetu tumeanza na training kwa staff wetu wote wa ZURA, lakini pia vile vile tuna risk champions ambao tayari tumeshawateua na wao pia walipata mafunzo hayo. Lakini pia vile vile tunajua kwamba Risk management lazima ieleweke kutoka management na staff wote wa chini. Kwa hiyo pia tulifanya training kwa ajili ya management yetu yote pamoja na kiongozi wetu Director General wa ZURA. Kwa hiyo kushiriki katika summit hii tumeona ni fursa ambayo itaweza kutukutanisha na professionals na practitioners mbalimbali ambao kwetu sisi tutapata network ambayo tutaweza kupata skills na knowledge ambayo itaweza kutusaidia ili na sisi tufikie ile result ambayo tunaitegemea kufikia malengo yetu ya taasisi ambayo tumejiwekea. Tunajua kunapokuwa na malengo kwenye taasisi lazima kuwe na risk. Kwa hiyo ili kuweza kumitigate, kwanza kuzitambua na kuweza kumitigate. Kwa hiyo lazima tupate skills na knowledge nzuri ambayo itaweza kutusaidia kupambana na hivyo vihatarishi ambavyo vitatukumba katika kufanikisha yale malengo yetu ya taasisi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.